Linaanza tuna KINZUMBI. Winga KINZUMBI, winga Pacome, shehe unapitaje hapo? Pacome huku anasaidiwa na yao, huku KINZUMBI anasaidiwa na beki mwingine huyo. Boka toka FC Lupopo hapo. Hatari katika lango. Wewe unatokaje ndugu yangu? Sisi tumejipanga shehe, sisi tuko vizuri, tuko very thank you. Yanga tuko very thank you. Alafu nikwambie shehe, sisi watu ambao tunakaa na engineer kwenye mipango yake tunajua Yanga yetu tunataka tuipeleke wapi. Tuna mipango tofauti na timu nyingine zozote za kijingajinga. Sisi hatuna babaishi babaishi, shehe. Rais wetu yuko vizuri. Rais mtu wa mpira anajua, rais kijana, akili yake yuko very bright, anachambua, anajua nifanye nini, niende hivi. Ni mambo mazuri tu. Shehe, kwani wewe uone, wewe uogopi? Wewe uogopi Dar es Salaam Yanga Afrika, wewe uogopi? Ha?
Okay, shukrani sana. Nipo na mabrother hapa anaitwa Pilo Bangara, Bangara wa Yanga. Bana, kwanza kitu ambacho nimekishangaa ni kwamba huu ni msimu wa pili mfululizo Yanga wapo katika climax ile ile, ubora ule ule. Kipi ama ni nini sije mafanikio ya timu ya Yanga?
Shehe, Yanga cha kwanza wale wachezaji wanaishi kama sijui wapo majumbani kwa. Unajua sisi shehe, Yanga wachezaji wengi wametoka nchi tofauti tofauti wamekuja kutafuta maisha. Kwa hiyo kitu cha kwanza tunachokiangalia wale wachezaji wanapofika pa Tanzania lazima wahisi, waone kama wapo majumbani kwao, wanacheza katika nchi zao. Si shehe, tunajua kwa wale wachezaji kwanza wachezaji wanaocheza hapa hapa ndani wanavyowapenda wachezaji wa nje na maana kama ndugu zao. Si shehe, tupigane misumari. Shehe, sisi tunapendana, sio kama wenzetu upande mwingine wanaishi na wachezaji wanaotoka nje kama wanauhasama nao. Si shehe, tunapendana, ndio maana unakuta pale Kibabage rafiki yake fulani, Aziz Ki rafiki yake, sijui Kibwana Shomari, sijui hivyo. Shehe, sisi cha kwanza upendo. Rais wetu mwenyewe anatuongezea upendo. Sisi shehe tunaishi vizuri, tunaishi nini, alafu tuna mentality ya ushindi.
Okay, kitu kingine tumeona kwamba Kennedy Musonda anaondoka, lakini kuna baadhi ya wachambuzi ambao wamesema kwamba Kennedy Musonda ni kati ya wachezaji ambao wamekuwa ni game changer katika timu ya Yanga. Je, kuondoka kwake na kuingia kwa KINZUMBI, unaizungumziaje swap ambayo Yanga wanaifanya na TP Mazembe?
Shehe, kuna maisha mengine. Waalaikum salam Shehe. Shehe, tuna maisha mengine yanayotokea mtu na lazima ufanye, unasikitika. Ni kama pale unapomtoa mwanao unamwambia nenda sehemu fulani, anakwenda, lakini kwenda kule ndio mafanikio yako ya baadaye. Maana yake unaenda kumsomesha mtoto manchi za nje, unaenda wapi? Tumesikitika kwa Musonda kuondoka, lakini hatuna jinsi. Hatuna jinsi, lazima aende Musonda ili aje mtu mwingine. Ndio maana kaenda Musonda kaja mwingine. Hatujamaanisha Musonda mbaya. Musonda game changer kweli kama unavyosema yule Mzambia yule mtu wa mpira kweli kweli, lakini hatuna namna. Lazima kuna mambo mengine yafanyike ili muendelee kuwepo. Kwa ndio maana kaondoka Musonda kaja mtu, kaja KINZUMBI, shehe kumbuka kaenda Musonda kaja KINZUMBI, tumefanya barter trade kati ya KINZUMBI na Musonda. Yaani maana yake yule Musonda, nikisema barter trade shehe inamaanisha goods for goods exchange. Goods for goods shehe. Kwa maana yake tumetoa bidhaa hii tumepeleka bidhaa ile. Alafu kupeleka bidhaa ile nyingine tumemchukua lakini tumeongeza kidogo sisi na kiela. Unajua kidogo KINZUMBI lazima kidogo ongeze na Vincent.
Okay, tunaona kwamba Simba wamejiandaa katika kufanya revolution katika mpira huu wa Tanzania, na tumeona kwamba kuna baadhi ya majina tayari yashaenda pale mezani, na Juma Shabani Soda Pemba anazungumzwa kwamba ni sehemu part and parcel kwamba Simba huenda wakawa tayari washamalizana naye na yeye akiwa anatoka Yanga, na pia kuna baadhi ya majina mengine makubwa kutoka West Africa. Je, unaizungumziaje Simba ya mwakani?
Juma Shabani sio mbaya. Sio mbaya, na hata sisi tulipomwacha Juma kuwa mbaya ndio maana tumemwacha kuwa mbaya, lakini maana kumwacha Juma Shabani na maana kaja mtu zaidi ya Juma. Umenielewa? Kwa hiyo sasa hatuwalaumu, ndio alipofikia, hatuwalaumu. Tukisema Juma mbaya nitakuwa sio mwananchi vizuri. Juma ni mchezaji mzuri, lakini shehe, kama una kumbukumbu tumemwacha Juma tumemchukua yao, hapo ndo akili itakuja. Tumemchukua, tumemwacha Lomalisa, tumemchukua Boka, hapo ndo akili yako itakukaa sawa. Utaona kabisa kuwa sisi tunafikiria wapi na wenzetu wanafikiria wapi.
Okay, kila mwaka mmekuwa na utaratibu wa kwenda ASEC Mimosas kuchukua mchezaji. Je, kwa mwaka huu mchezaji gani mwingine ambaye mtaenda kumchukua pale ASEC Mimosas?
Shehe, tukitoa ASEC Mimosas sasa hivi kidogo tumevuka vuka wigo, vingine siri yetu. Usishangae Yanga msimu huu unaokuja hii tukamtoa hata mtu pale kutoka Real Madrid, hilo kitu cha kawaida shehe, wewe subiria. Yajayo anafurahisha.
Okay, kitu kingine ni kwamba Aziz Ki anaondoka Yanga kwa rumors na transfer update ambazo katika mataifa tofauti imekuwa yanazungumziwa, wengine wakisema kwamba hivi tayari Zamalek ya pale Afrika Kusini na nili Misri pia amini Al Ahly pia ya Misri na timu za South Africa kama vile wanaitwa Kaizer Chiefs na Mamelodi wanahitaji saini ya Aziz Ki. Je, Yanga wamejiandaa vipi katika pigo lingine kubwa sana la kuondoka kwa Aziz Ki?
Kwanza shehe lazima wajue sisi majanti wenzao watukome. Watukome kabisa sisi majanti.
Kwa hiyo mnaweza kumbakisha Aziz Ki?
Azizi kasha saini miaka 3 shehe. Ina maana sisi watu wanaweza kutupoa Aziz Ki labda Real Madrid, timu majanti kama Man City, Bayern Munich.
Haya, kwa mfano imewekwa bilioni 2. Yanga mmewekewa bilioni 2 na
Shehe hatumtoi. Azizi wanamtakao labda Azizi Ali sio Aziz Ki. Sisi shehe tunataka mafanikio tena. Utuambie tuwatoe kina Azizi.
kwa hiyo mmewekewa bilioni 2 pale imekaa imepoa.
Shehe hizo hela sisi tunazo zipo mfuko wa shati kwa JSM mfuko wa shati. Si majanti wenzao shehe. Sisi ndio tunataka tukachukua wachezaji kwao.
Kwa hiyo nyewe mnaweza kushindana sasa hivi na hawa wanaitwa Mamelodi.
Shehe, si majanti wenzao. Shehe vipi bwana? Ndio maana tumekwambia jana anafurahisha. Si mbili tutoe macho. Si tunaweza kunyang'anywa Aziz Ki na Man City au Paris Saint-Germain. Tuambie kidogo pale Bayern Munich wanaweza kutunyang'anya Azizi.
Bilioni 3 pale, uogope bilioni 3 imekaa mwananchi.
Ili ucheze klabu bingwa lazima uwepo na wachezaji kama wachezaji wa B2 B3 kama kina Stephane Aziz Ki. Sasa kwa nini tumtoe Azizi ili tumchukue nani?
Nimesikia Mamelodi tayari wanamtaka yule midfielder wa Mamelodi anaitwa nani yule? Makwena wanamtaji na pia wanamhitaji Aziz Ki. Hizi ni issue ambazo zinazungumzwa sehemu nyingi sana. Je, Yanga akiondoka Aziz Ki kwa mfano kaondoka, nyie mmejipangaje?
Kuondoka ngumu, lakini kwa sababu umetoka kwa mfano, maana yake atakuja mtu zaidi ya huyo. Atakuja mtu zaidi ya
Okay, asante sana, nilikuwa na brother hapa Bangala Pilo, Bangala wa Yanga, na shukrani sana kaka. Lakini cha mwisho
Insta Bangala, Insta Bangala TV.
Bangala TZJ, cha mwisho ambacho unawaambia wananchi pamoja na mashabiki wa Simba Sports Club kwamba Yanga ya mwakani inakujaje?
Yanga mwakani shehe ni Yanga kubwa. Yanga mwakani ni Yanga ambayo ikicheza na timu hizi kama za La Liga pale kama Cadiz, sijui Espanyoli, Atletico Bilbao, Yanga hiyo inapata matokeo. Yanga ikicheza na timu kama za Ujerumani zile ndogo ndogo nyingine kama Hoffenheim, sijui VfL Bochum, sijui nini, Yanga inapata matokeo. Yanga ikicheza na vitimu kama vya Italia, sijui vi Fiorentina, sijui vinini, Yanga inapata matokeo. Yanga hiyo ni Yanga ya hatari, Yanga kabambe, Yanga ya noma noma. Mimi nakwambia shehe, plani yetu Yanga msimu unaokuja kuchukua klabu bingwa. Yanga msimu unaokuja kucheza klabu ya kucheza klabu bingwa ya mabara.